Sasa nachukua nafasi hii kutoa taarifa ifuatayo. Wapiga kura waliothibitishwa na kupiga kura na baada ya uhakiki kwa daftari la kudumu la wapiga kura ni 503,580. Wapiga kura waliopiga kura kumchagua rais wa Zanzibar walikuwa ni 341,865, sawa na asilimia 67.9 ya watu wote waliokuwa na sifa ya kupiga kura. Kura zilizoharibika zilikuwa ni 13,538, sawa na asilimia 4. Kura halali alizopata kila mgombea zilikuwa kama ifuatavyo: Mheshimiwa Hamis Idi Lila ACT Wazalendo 1225, sawa na asilimia 0.4. Mheshimiwa Juma Ali Khatibu wa ADA Tadea 1562, sawa na asilimia 0.5. Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed wa ADC 9734, sawa na asilimia 3. Mheshimiwa Said Sudi Saidi wa AFP 1303, sawa na asilimia 0.4. Mheshimiwa Ali Khatibu Ali wa CCK 1980, sawa na asilimia 0.6. Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein wa CCM kura 299,982, sawa na asilimia 91.4. Mheshimiwa Mohamed Rashid Masud wa Chauma ni 493, sawa na asilimia 0.2. Mheshimiwa Seif Sharif Hamad wa CUF ni 6,076, sawa na asilimia 1.9. Mheshimiwa Tabu Musa Juma Demokrasia Makini ni 210, sawa na asilimia 0.1. Mheshimiwa Abdallah Kombo Khamis wa DP kura 512, sawa na asilimia 0.2. Mheshimiwa Kasim Bakari Ali wa Jahazi Asilia ni 1470, sawa na asilimia 0.4. Mheshimiwa Seif Ali Idi wa NRA ni 266, sawa na asilimia 0.1. Mheshimiwa Isa Mohamed Zonga wa SAU ni 2018, sawa na asilimia 0.6. Mheshimiwa Hafidh Hassan Suleiman wa TLP ni 1499, sawa na asilimia 0.5. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar tayari imekamilisha matokeo ya wagombea na imeridhika kuwa matokeo ni sahihi. Kwa hivyo, kwa mujibu wa Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 kifungu cha 34 na Sheria ya Uchaguzi ya Zanzibar ya mwaka 1984 kifungu cha 42 kifungu kidogo na cha 4, natamka na kumtangaza Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein wa Chama cha Mapinduzi wamechaguliwa kihalali na wananchi kwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Ndugu wananchi, viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na kuchukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein kwa kuchaguliwa kuwa rais wa Zanzibar kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Aidha, nachukua nafasi hii kuwapongeza wagombea wengine 13 kwa ujasiri mkubwa walioonyesha katika kuwania nafasi hiyo. Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar inawaomba wafuasi wa vyama vyote vya siasa na wananchi kumuunga mkono rais na kushirikiana katika kupigania maendeleo ya visiwa hivi katika kipindi kijacho cha miaka 5. Naomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya heri katika kuendeleza na kukuza mustakabali wa visiwa vya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Amin. Asanteni sana kwa kunisikiliza.